Sisi kero yetu kwangu mimi fisi hatutembei.
Swala la mafisi kujeruhi, kumaliza mifugo na kuua, tena kuua kwa kula.
Alichokifanya wale fisi kumnyang'anya mtoto. Amenyang'anya mtoto, yule mtoto ameshaondoka na mwali wenyewe anajeraha kipande hiki hapa kichwani.
Tumeshawasiliana na TAWIRI na watu wa TAWA kwamba tutakuja kufanya upigaji wa picha za juu wa kutumia drone, tutambue ni sehemu gani tunaweza tukapata wale fisi au tunaweza tukawaona ili tuweze kukabiliana na hii adha.
Mimi niwaombe, kama kuna fisi watu mko hapa mtapigwa risasi bwana. Mimi nawaambieni ukweli hapa. Kuna watu mmekaa hapa usiku ni fisi utapigwa risasi hapa. Fisi naona wengine mnaniangalia hapa fisi hapa. Lakini sisi tuliaminishwa huko nyuma, maana ni kwamba hairuhusi kuua fisi, ni wanyamapori, kwa hiyo haruhusi kuua. Ndio maana tukafikiri mwenyewe wataalamu mkija kuna kitu kingine mnachokuja kufanya. Lakini la pili, msije, mimi niwahakikishieni, acheni utaalamu. Njoni hapa, chukueni wazee wawasaidie kujua fisi wako wapi. Sasa nyie mkija mbea wazee nyie kali, sisi ni wataalamu. Haya, wanaambia nendeni. Jamani, ukweli uongo? Alo muua fisi pale na makuku ni game tu hapa, mtu amestaafu tu. Sasa nyie sasa drone tu tetumi tawa nani? Fisi wako hapa. Fisi wanaokula watu wetu hawezi kuwa muhimu kuliko wanadamu. Tutawaua na sisi hao fisi. Tumeelewana vizuri? Na kitu kama huyu bwana alivyosema, tukienda tuko mapango yao tukimwaga mapetroli mafuta tukachoma na makuni na maosho na kufa wale mafisi. Lakini watu kipindi wale mimi kwamba mambo yatakao kufanywa na watu wenyewe wa game. Shirikisheni wananchi, chukueni nguvu kazi hapa, twendeni kule kama waone watu waui fisi wale.